Baby, alafu tabia yako kuwa unarudi usiku mimi sitaki.
Afu wewe unajua unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi ni mwanaume. Mwanaume ni mlinzi. Hata nirudi usiku wa manane, sina kitu kibaya kinaweza kikanipata.
Mimi sipendi bana.
Wewe naye umeshaanza masuala yako ya wivu. Unajua wewe kinachokutesa ni wivu tu. Kwa sababu kama ningekuwa nalala nje, unajua kuna wanaume wanalala nje, kuna wanaume wanalewa mpaka yani inapindukia, unajua?
Mm.
Ehe, lakini mimi hapa nakumbuka kurudi nyumbani, sina habari za ajabu ajabu. Kwa hiyo inatakiwa kile kitu ni issue ambayo inatakiwa ushukuru. Mwanaume hawezi kurudi nyumbani saa 1 saa 2.
Mimi sitaki.
Mimi mtafutaji.
Ah, juzi umechelewa kurudi. Jana umechelewa. Juzi ile tena umechelewa, umekuta watoto wamelala. Sasa watoto wanakuwa na saa ngapi?
Sasa watoto wangu nawalea muda wote. Kwa hiyo hata wasiponiona wataniona tu, kwa sababu hata wao sasa hivi hawanioni, kwa sababu wanadamu kwenda shule. Watamaliza shule, watakaa nyumbani, wataniona mpaka watanichoka. Tena kwanza nikwambie kitu. Sisi wazazi wa kiume, watoto tukiwa tunakaa nao muda mrefu wanatuchukia.
Mm. Mm.
Wewe hujui tu. Ndio maana kuna muda mwingine tunawakwepa. Mimi siwezi kukubali mtoto wangu afanye vitu vya ajabu ajabu, vitu vya kelele mama lele mama, afu mtoto wa kiume. Lazima nimfokee. Lakini akikaa na wewe, ndio maana mtoto yoyote anaimba nani kama mama, nani kama mama, mama ndo mzuri na mama ndo mzuri. Kwa sababu gani?
Mm.
Sisi tuna kauli kali. Yaani hatuwezi kumbembeleza bembeleza mtu ovyo ovyo, yani ile hatuna hayo mambo. Kwa hiyo chota maji, chota maji. Fua fua. Hivi hivi, yani hivyo. Nenda lete madaftari, lete madaftari. Lakini sasa wewe hebu lete, umefanya homework, yani wewe utaongeza.
Bana, kuna muda nawakaripia, sio kwamba eti siwakaripii.
We. Wewe hata ukiwakaripia huwezi kutumia ile sauti kama yangu. Unajua mimi na sauti kali, nitasema lete na niangalie umefanya homework. Umepata ngapi? Kwa nini umekosa hapa?
Mm.
Katafute fimbo mimi. Lakini sasa wewe jamani, kwa nini hivi? Hebu sikia. Hapo inatakiwa ufanye. Yaani wewe lazima uwatreat taratibu. Na ndio maana kwa mama.
Ah, kwa mama tunaenda lini? Mm.
Unajua kwa mama
Mm.
siku zote ukitaka kwenda kwa mama lazima kwanza ujipange.
Mm.
Sio sehemu ya kurupuka, kwa sababu lazima ubebe zawadi. Uhakikishe unavoenda unabadilisha kitu fulani. Sawa? Eh.
Sawa, lakini mi nimemkumbuka yule mama mkwe wangu siku nyingi. Tunaongea kwenye simu tu bana, tumfanyie surprise.
Tutaenda. Unajua mimi mama yangu bwana, kitu ambacho na nani unachofikiria ni kwamba mama yangu mimi bwana nikienda kule apende niende kinyonge. Kwa sababu anajua kabisa nikifika mimi pale ale vizuri, sio ale ya kila kama anavyokulaga. Yaani akiniona mimi basi na misosi ibadilike.
Wewe tena.
Na hiyo ndio ilivyo kiukweli kabisa. Ukitoka mjini ukienda kijijini lazima ubebe vitu tofauti, kwa sababu sio eti kwamba wao wanakula dagaa sio nini huko na wewe ukifika wale dagaa tena.
Mm. Mhm. Hapo hapo ulivyosema kijijini nimekumbuka. Oh, mdogo wangu anataka kuja huku.
Mimi siwezi kupinga.
Mm.
Kwa sababu cha kwanza kabisa, kwanza mimi nafurahi. Nafurahi kutokana na ndani kwanza kutachangamka.
Yes.
Yeah, kutachangamka, alafu pia wewe utakuwa unapumzika. Kwa sababu sio ile asubuhi unaamka saa 11 uandae watoto, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, mambo kibao unafanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo akija ndugu yako, na yule kishamaliza shule mwaka huu.
Kuna muda mwenyewe anachoka. Kamaliza muda bana.
Kamaliza muda yule.
Mm. Alafu baby kule kazini kwenu kuna nafasi zinatokea. Tunamwangalia.
Yule tukimpeleka kule tunamtesa, tunamuonea. Yule atadili na kazi za nyumbani. Hapa ataosha vyombo, atapika, atadeki nyumba, hata wewe unaweza ukarelax sasa. Umeona? Yaani kwamba wewe unakuwa bado unalala, anaweza akawaamsha watoto wakawaandaa wakaenda shule, kwa sababu unajua hakuna kitu. Mimi sikufiche na kuonaga sana huruma. Kwa sababu muda unaoamka wewe, hata mimi bado nakuwa na usingizi, lakini wewe unaamka unawaandaa watoto. Kwa hiyo yeye atakuwa na support hilo. Umeona? Ehe, atakuwa na support hilo, pia atakuwa anapika.
Lakini baby ni sawa, anafanya anasaidia kazi asubuhi, watoto wakiondoka naye anaondoka anaenda kazini.
No, yule kazi yake inatakiwa awe hapa nyumbani. Kwani si yule Mariam? Sasa Mariam ataenda kazi gani?
Baby no, sio Mariam.
Ni Juma ndo anatakiwa kuja.
Juma?
Ndio. Juma ndo anatakiwa kuja maana kakaa tu kule hana kazi, ndio maana nikakwambia kule kazini kwako mwangalizie nafasi.
Sasa Juma anakuja kufanya nini hapa?
Si nimekwambia mtafutie kazi.
Mimi nikajua Mariam bwana. Wewe Mariam yule ndio angekusaidia kazi hapa, angekuwa anapika, angekuwa anawaandaa watoto, anadeki hapa, nyumba inachangamka, inakaa vizuri na wewe unapumzika. Sasa Juma sana anakuja kufanya nini hapa rafiki yangu? Mimi naweza nikamtuma Juma. Na jinsi alivyo pia naweza nikamwambia nini mimi?
Yaani wewe ubadiliki kila siku, ubadiliki. Yaani wewe ni yule yule. Hujaacha umalaya wako. Kwa hiyo ulitaka mdogo wangu aje hapa, nisikilize.
Wewe ngoja.
Ulitaka mdogo wangu aje hapa ili utembee naye, si ndio hivyo?
Sikia, sio nikusikilize. Nitembee naye nini?
Ndio, kwa sababu nimekwambia anakuja Juma amebadilika.
Mimi sio kwamba nataka nitembee naye mdogo wako. Lakini nimekwambia hivyo kwa sababu mdogo wako yule wa kike kwanza ni mdogo. Alafu pia hata hapa anakusaidia kazi za nyumbani. Juma yule ni mtu ambaye tunafanana umri, tena yule kanizidi umri. Juma sikanizidi mimi yule.
Hata kama
Juma anamaliza shule kama ulivyosema kwamba Juma kamaliza shule sio 2000 sio na 12 sio 11. Sasa mimi nimemaliza shule mwaka gani? Sikanizidi yule. Yule kanizidi, kwa hiyo hawezi kukaa hapa mimi nikamtuma. Mimi nimetoka zangu kazini nimechoka, naacha begi langu hapa nianza kaliingiza ndani yule Juma.
kwani kuna ubaya gani? Si anakuja tu baby.
Wewe acha ubwege, siwezi kukaa na mtu midevu kama ile mimi siwezi.
Sio ubwege. Kwa hiyo ulitaka mdogo wangu aje hapa utembee naye, si ndio?
Sio nitembee naye, nimekwambia hivi akija yule angekusaidia wewe, sio mimi.
Wewe ndio ubadiliki, mambo yako ni yale yale, mimi ushaniharibia siku bana, mimi sitaki bana.
Niisha kufanya malaya gani? Niisha kufanya masuala ya kimalaya?
Ndio, kwani simu zako sizioni wewe? Nimekufumania mara ngapi? Kwa hiyo ulitaka na mdogo wangu pite naye, si ndio?
Hujawahi kunifumania ila umekuta simu. Sasa simu ikiita mtu akipiga ka long number unasema mimi malaya.
Ushanivuruga bana, sitaki bana. Nakwambiaje? Anakuja, utake usitake anakuja humu ndani. Kama ulijua mdogo wangu wa kike ndo anakuja hapa.
Sasa mimi
Baba kimekulamba.
ndo mtafutaji.
Hata kama wewe ni mtafutaji.
Sasa kama Juma huyo sijui nani atakuja, yeye atajua mnaishi vipi, kwa sababu mimi siwezi kuona ni kumlisha mtu mzima kama yule. Mimi siwezi. Mtu kanizidi umri na kaa naye hapa napishana naye hapa videvu vyote vimeungua, inakuwaje? Mimi siwezi bwana mambo hayo.
Anakuja, utake usitake anakuja. Nishamaliza.
Wewe umesikia?
Wewe ulitaka mdogo wangu aje hapa umgeuze kama demu wako, si ndio? Ulitaka kwa hiyo ulitaka mimi ni wewe bi mkubwa, mdogo wangu wewe bi mdogo, si ndio hivyo?
Wewe unajua unachokizungumza wewe?
Haya, mimi mnene tayari. Ulitaka yule mwembamba na yeye, yaani utupange. Mwembamba mnene, si ndio?
Unajua una mawazo potofu sana. Yaani wewe una vitu potofu. Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi ndo mtafutaji, alafu mimi ndo mme. Alafu mimi ndo baba wa hii nyumba. Kwa hiyo wewe ukitaka kunipangia mimi vitu ambavyo sivielewi sitaki. Kwa sababu ngoja nikwambie.
Sikiliza nikwambie mume wangu, badilika, utake usitake, kakaangu anakuja hapa na tutakaa naye hapa wote.
Aha. Kama mimi ndo natafuta, basi yule atakula. Lakini kama mimi hapa ndo mwanaume humu ndani, tutaenda sawa. Wewe mimi nimlishe mtu mzima yule kakomaa vile kanizidi hadi umri, nimlishe mimi. Mimi naweza kumtuma yule. Mimi nikimwambia nikanichukulie maji dukani anaweza akaenda. Kwanza mwenyewe najisikia aibu kumtuma. Ukimleta mtoto mdogo wako wa kike angekuwa anapika hapo anakusaidia.